Wahalifu wanne wamekamatwa na polisi kwa madai ya wizi wa transfoma na kuhatarisha maisha ya wananchi kwa kuwapikia vibanzi kutumia mafuta hayo. Phoebe Ong'ombe ametuandalia taarifa hiyo.
Maafisa wa polisi wa Kiambu wamewatia mbaroni washukiwa wanne wanaohusishwa na wizi wa mitambo ya transfoma. Hii ni kufuatia kuripotiwa kukithiri kwa visa hivyo eneo la Ndeiya, kaunti ya Kiambu na viunga vyake.
Maji, tunaomba serikali iingilie, ifanye uchunguzi wa dhati, ijue hawa watu ambao wanaiba transformer wanatoa nini hasa kwa transformer, wanauza wapi? Tunajua serikali ina mkono mrefu, mtu hawezi jificha serikali. Itakuwaje wezi wa transformer wanazidi serikali?
Kukamatwa kwa wanne hao kumethibitishwa na kamanda wa polisi Kiambu, Parmenas Muchangi Kioi, huku akitoa hakikisho kwa wakazi wa Kiambu kwamba hakuna mhalifu hata mmoja atakayesazwa.
In those areas, we have combined our efforts, that is both in Nairobi and Kiambu, where we are carrying out joint operation to ensure that those brewers there, we deal with them and we ensure that also those brews, we pour them, and when we get to those culprits, we arrest them.
Aidha, Muchangi amedokeza kwamba inakisiwa baada ya mitambo hiyo kuharibiwa, mafuta yake inatumika kupikia vibanzi na mengine kuuziwa wananchi bila kufahamu. Sasa anawalai wakazi wa Kiambu kushirikiana na maafisa wa usalama kikamilifu ili kukomesha visa hivyo kabisa.
And the worst thing is now that is some of the name of the fuel which they suck from those transformers is the one now being used to when you are, I mean, when you are preparing the chips. There are those chips which are prepared using that oil from the transformers. The others, they are using it, that oil is also being used to filter the old oil.
Nikiripotia runinga ya Look Up, jina langu ni Phoebe Wang'ombe.
Naam, baada ya taarifa.